Wewe, nilikupa onyo kwamba sitaki uwe redio mbao. Naona unajisahau, huyajui malezi yangu, nitakupoteza. Hebu niambie, ulikuwa unaongea na nani?
Hapana shangazi, nilikuwa najaribu kumpigia mpenzi wangu, bahati mbaya hapatikani.
Acha kunifanya mtoto mdogo. Leta hiyo simu. Siku ukiondoka nitakupa kopo lako.
Hapana shangazi, simu yangu ni kwa ajili ya mawasiliano.
Wewe,
Sina maana hiyo, ndoa ni baraka, na ukiwa kama binti mzuri ni lazima upate mume. Usisumbue akili yako kwa sasa, unaweza ukafikiria then ukanipa majibu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukaenda, wewe endelee kuangalia mazingira.
It's another case.
Taarifa.
binti ameshafika pale nyumbani. Nipe maelekezo mzee Kirua, nina hofu.
Huna sababu ya kuwa na hofu. Najua cha kufanya. Na kabla ya yote, ushampa onyo kali?
Nimemuonya tena kwa ukali sana. Kama mtu akuelewa, ameshaelewa.
Vizuri. Huyo leo usiku lazima tumpe onyo kali zaidi ya hilo ili kumfunga mdomo wake.
Tutamfanya nini?
Usiku tutambeba akiwa kitandani kwa pamoja, tutamwangia na kumchapa viboko vikali. La sivyo tutapita na uhai wake.
Wazo zuri. Wape taarifa vijana.
Na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tulize. Wapi dawa ya mapenzi natafuta, hata nikitendwa siumie. Na alivyotenganisha ndoto zangu naye, yakaona sawa, na kesha kama popo waisipagawe. Kama gari bovu niko
Magomba, ni wewe?
mwenzenu nateseka sana, ugonjwa mapenzi waisipagawe.
Mchumba wangu yupo kwenye hatua za mwisho, hivyo sio muda atajifungua.
Nimekuelewa, ila jitahidi kumtunza sana Switi, kwa sababu ni mwanamke mzuri sana na nakuona mwenye bahati sana brother. Hongera, hongera sana.
Usilie Magomba, nawe utampata umpendaye kama sisi tunavyopendana.
Acha tukuache bwana Magomba, na sisi hatupo mbali na mitaa hii.
Hata furaha sioni, umenishusha magogoni kivukoni, homa ya mapenzi ya silani, kurudia kosa mie sizani, na sio kwa ubaya, hujanifanyia kibaya, na sio kwa ubaya, kwa ubaya Na sio kwa ubaya, hatujaachana vibaya, na sio kwa ubaya, sio kwa ubaya mama. Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, leo umezingua. Zile ahadi utanilinda mama, utanipenda sana, utanilinda mama, umezingua.
Aina, unakaa hapa na mume wangu ili iweje?
Sijaona ubaya kukaa na mjomba wangu shangazi.
Anayepaswa kukaa na baba Somo kama hivi ni mimi mke wake. Unamtaka mjomba wako eh?
Shangazi, mlaani shetani.
Sifanyi kazi hiyo. Toka.
Shangazi, unakosea sana. Kumbuka kuna siku ya mwisho.
Hebu acha kunihubiria. Sogea hapa. Haraka. Hiyo ndo dawa yako.
Mbona umechelewa sana?
Kuna mushkeli imetokea kule njiani, ndio maana nimechelewa.
Aya, nipe huo mzigo.
Nimelipa kwa namba.
Mmefikia wapi?
Kazi bado ngumu. Mpaka sasa tumeshasababisha kifo cha yule pacha aliyotusaliti. Na bado hatujafua dafu.
Je, mna uhakika gani kama mlomua ndio sahihi?
Ndiyo, kwa sababu kabla hatujamuua tulimhoji maswali kwanza.
Baada ya kumhoji alisemaje?
Alikataa, lakini sisi hatukujali. Tuliamua kupita na uhai wake.
Shega, nipe ujumbe.
Jaribu kuongea na kila mmoja wetu kwa nafasi zao. Waendelee kumtafuta mtoto usiku na mchana. Na endapo watampata, naomba msiongee in public. Mje mnipe taarifa kwa siri sana. Nataka nimzunguke Nununu.
Lakini naomba tuendelee kujichunguza. Bila shaka Nauthali atakuja kivingine.
Hakika. Jitahidi kuwakumbusha na hilo ili wawe salama.
Nauthali,
Shikamoo shangazi Danika.
marahaba, umetokea wapi?
Nimetoka kima harakati zangu, nikaamua nikuje hapa nipumzike.
Karibu mwanangu. Ingia ndani.
Kuna mtu nimekuja naye, naomba niingie naye pia.
Sawa. Mwambie aingie.
Mama Chudu, ingia ndichi. Kuwa na amani, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Wow, huyu mtoto ana kitu, atafika mbali.
Na wewe kwa nafasi yako Saddam Hussein, unatakiwa kumtafuta mtoto yule ambaye tulimpataga kipindi kile, wewe na machawa wako.
Ndiyo.
Then mkishampata mnipe taarifa kwa siri sana.
Kwa nini kwa siri mzee Kilua?
Sitaki bibi Nununu ajue chochote kuhusu yule mtoto.
Na umenikumbusha.
Huyo Binununu mpuuzi. Alishawahi kunifuata na kuomba msaada katika kazi zake.
Unasema kweli?
Nikufiche karata, nikuimbie mafumbo tarabu, ukweli ndo huo.
Yule binti ni mjinga eh? Bila shaka sio wewe tu. Alishawashawishi na wengine.
Hata mimi naona hivyo.
Na mlimalizaje bwana Sadam?
Kila alichoongea nimeona kama uchafu tu. Hivyo sikumbuki chochote alichoongea.
Halafu huyu kijana wako kwa nini anakithirisha sana unywaji wa pombe? Bora wa huyo ambaye anakaa kimya. Uchawi na pombe wapi na wapi?
Mzee kiwa unaniuzi. Mzee, acha ninywe pombe. Yaani huko nilipotoka pombe ni kama tambiko. Kwa hiyo unanizingua. Kaa kwenye kodi mzee.
Saddam Hussein, ongea na kijana wako. Unywaji wa pombe mimi siutaki.
Kilua, unataka mtoto aletwe hapa au huyu aache pombe?
Mtoto aje hapa.
Kama ni hivyo, kaa kama unanyolewa.
Nauthali, yule dada umemtoa wapi?
Yule ana matatizo ambayo mimi nayajua. Hivyo sijali shangazi. Hatuna hata siku mbili tutaondoka.
Hapana, mi sina nia kukufukuza. Najaribu tu kukuuliza mwanangu.
Na mimi ndo nakwambia sina muda mrefu nitaondoka. Najua kalaa ya kuishi kwa ndugu.
Nauthali wewe, maneno yao unayatoa wapi? Babako kabla ya kuanza kujitegemea alikuwa anaishi hapa, kwa sababu hapa ndo kwa mjomba wake.
Si unaona? Shaanza kumsema babangu. Bora tu niondoke. Hayo mimi nimeyajuaje?
Asa mimi nimemsema wapi? Najaribu tu kukueleza hali halisi.
Haina maana mimi ya kuyajua hayo kwa sababu hayanisaidii chochote.
Yaani wewe, haya nimeshindwa mimi.
Usijisikie vibaya shangazi. Najaribu tu kukukumbusha. Sioni kama nalombaya shangazi yangu.
Sawa.
Mchumba, unaenda wapi?
Nimeelekezwa huku ndo public toilet.
Oh, kumbe unaingia toi. Basi nenda, mimi nakuwait hapo.
Unanisubiri? Kivipi? Unaweza kwenda, bado kuna mwanga. Siogopi chochote.
Kuna sheria nataka nikupatie kuhusu nyumba yetu. Yule mwanamke mwenzio hatakwambia, atakuonea aibu tu.
Kama ni hivyo basi niambie kwanza kabla sijaingia huko chooni.
No, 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 sari.